Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ujumbe wetu unasema usizike maono yako. Andiko letu la kukumbuka linatoka Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Biblia inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, naye Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 37 ule mstari wa 5 hadi mstari wa 21. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali lisikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi, nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi lao ni salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka toka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akasema, unatafuta nini? Akasema, natafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana aliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, na tutasema mnyama mkali amemula, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mstari wa 21, Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Akasema tusimuue. Narudia tena, akasema tusimuue. Na wewe hautauawa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ndugu zangu, tunaposema maono, fungua kitabu chako kurasa wa kwanza. Nimesema maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni sharti yaongozwe na maono fulani, na tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine ni maono aliyoyabeba. Tofauti yangu mimi na wewe ni maono uliyoyabeba. Tofauti ya Yusufu na ndugu zake ni yale maono aliyokuwa ameyabeba. Na kila mtu Mungu ameweka kwake kitu cha pekee. Upekee huo ndio nao kufanya wewe uitwe wewe na mimi niitwe mimi. Sema amina kwa jina la Yesu. Tumesoma neno la Mungu ambalo linatuongoza leo kuweza kujua nini maana ya maono. Nimeandika pale ukurasa wa pili. Nimesema maono ni dira ama msukumo wa ndani wa kutaka kufanya jambo fulani kwa wakati fulani. Maono ni mtazamo wa mtu alionao juu ya maisha yake au watu wake unaomuongoza ili awe nani. Twende ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 ninaanza na neno ili maono yako yasife. Lazima kwanza wewe mbeba maono jitambue. Baba, mama ulioko mahali hapa, ujumbe wetu usizike maono yako. Ili maono yako usiyazike, jambo la kwanza lazima ujitambue. Kujitambua ni tendo la mbeba maono. Kuyatafakari maono yaliyoko ndani mwake, yaliyoko ndani ya maisha yake, ili hayo maono yasife wala yasiuawe. Sema amina kwa jina la Yesu. Yusufu aliota ndoto. Kuota kwa Yusufu maana yake Mungu alimuonyesha kwamba kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo, wewe Yusufu unakwenda kuwa mkuu katikati yako na ndugu zako watakuinamia. Yusufu akajielewa na akawaeleza ndugu zake habari ya maono alionayo. Maono yalikuwa ni makubwa kiasi cha kwamba ndugu zake hawakuyasadiki. Lakini ukisoma maandiko hatuoni Yusufu yeye anababaika. Yusufu akaonyeshwa maono na akayaelezea maono. Mipango yako, dira yako ya maisha uliyoipanga, hata kama watu wote hapa hawakuelewi, wewe jitambue kwamba ulilolipanga pamoja na Mungu lazima lifanikiwe. Hata kama hakuna makofi, mbingu itapiga makofi kwa ajili yako. Watu wengi maono yao yanakufa kwa sababu wanatafuta makofi, kwa sababu wanatafuta kuungwa mkono. Maono makubwa watu wengi huwa yanawachanganya. Wakamwangalia Yusufu. Kumbuka Yusufu ni mtoto mdogo. Kaka yake alikuwepo anaitwa Rubeni. Kaka yake alikuwepo anaitwa Iskari. Kaka yake alikuwepo anaitwa Yuda. Anashangaa kuona huyu dogo anataja vitu vya kupigiwa magoti. Maono ya Yusufu yalikuwa ni maono ya utawala. Bwana anamwambia wewe unakwenda kuwa mkuu kati ya ndugu zake. Maana yake Yusufu alielewa na aliyowaambia pia walielewa. Kama wasingelielewa wasingeenda kumshughulikia. Tunaona mahali hapa baba yake anamtuma, anamwambia mwanangu, nenda kaangalie ndugu zako. Mbeba maono akaenda kuangalia wale ndugu zake ambao yakubali maono yake. Biblia inasema wakamuona kwa mbali. Wako watu mama, wako watu baba, wanakuona kwa mbali. Biashara yako wanaiona kwa mbali. Elimu ya watoto wako wanaiona kwa mbali. Kalamu ulionayo wanaiona kwa mbali. Kipawa Mungu alichokiona wanakiona kwa mbali.
Wanatambua kwamba huyu bwana mdogo tusipomdhibiti, kesho na kesho kutwa hatakuwa juu yetu. Wakasaga meno, na Yusufu akaelewa wanamsagia meno, lakini aliendelea katika maono yake wala kubabaika. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi. Tunamuona mtumishi wa Mungu huyu Yusufu alipofika kwa ndugu zake, ndugu zake walikuwa wanamchukia. Mama, baba, rafiki yangu, wewe unayenisikiliza na wengine mlioko hapa, usije ukajidanganya kwamba watu wote wanakupenda. Wako watu wanakuchukia, lakini wako watu wanakupenda. Anayekuchukia achana naye, shughulika na anayekupenda katika jina la Yesu. Yesu alisema mkiingia katika nyumba wasipowakaribisha, kung'uta mavumbi, nenda zenu, hamtamaliza Yerusalemu paka ninarudi, mtakuwa hamjamaliza. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, usiwe na presha kwa sababu watu wanakuchukia. We hata ungepaka mafuta gani, hata kama watu wako, watu waliowekwa chuki walionayo si kwa sababu ya sura yako, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Ukipiga wanapigika, ukifunga wanafungika, wanakuona wewe sio mtu wa kawaida, wanasaga meno. Acha wasage, tulie naye. Walimsagia meno akafa, akashinda mauti na kuzimu, na wewe utashinda. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Maono yako yanaweza kupingwa. Hata wakipinga, wewe endelea. Aliyekuita si mwanadamu, aliyekuita ni Bwana mabwana, ni Bwana mabwana, ni Bwana mabwana. Hatuko hapa kwa ajili ya mtu, hatuko hapa kwa ajili ya dada, hatupo hapa kwa ajili ya baba yako, tuko hapa kwa ajili ya yeye aliyekufa msalabani. Yeye ndiye mbeba maono. Mbinguni tutaingia, mbinguni tunafika. Sema amina kwa jina lenye nguvu la Yesu. Biblia inasema Yusufu akawafikia wale watu, kumbe walishageuza na jina lake. Badala ya kumuita Yusufu, sasa wanamuita Bwana Ndoto. Kumbe hawajui watu wanaweza wakabadilisha jina lako. Sikiliza nikueleze, nami nataka leo jina lako libadilike, liitwe jina la maono yako. Wakuite mtumishi, wakuite bosi, wakuite tajiri, wakuite mwalimu, wakuite profesa. Sema amina kwa jina la Yesu. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma watu waliniita mchungaji kabla sijawa mchungaji. Sikukataa kuitwa mchungaji. Siku moja nimekwenda Zanzibar, nimekutana na mtu mmoja Muislamu. Wale ambao nilikuwa nao walikuwa wananitania, wananiita mchungaji. Akanitambulisha kwa yule mzee. Yule mzee akasema, hata mimi ninamuona huyu kweli ni mchungaji. Sikiliza nikueleze, kabla pembe yake haijachanua watu watakutambua. Who are you? Who are you? Who are you? Watu wanajua wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Usizike maono yako, usizike maono yako. Baada ya miaka kupita, leo hii mimi ni mchungaji kwa sababu nilitambuliwa nami nilijitambua. Sema amina kwa jina la Yesu. Mkristo, usipojitambua mbinguni hautaingia. Lazima ujue wewe ni nani katikati ya watu wa ulimwengu. Wewe ni nani katikati ya ndugu zako. Unaweza ukawa mdogo katika umri, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ndiye mkuu wa familia yenu, wewe ndiye mkuu wa kwa baba yako, wewe ndiye mkuu wa uzao wenu. Tabiria uzao wako, tabiria familia yenu, utaiokoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.